Ilikuwa miezi, wiki, siku na sasa yamebaki masaa kabla ya kuuaga mwaka 2019 na kuukaribisha mwaka 2020. Daily News Digital tunaamini mwaka 2019 ulikuwa wenye mafanikio na kumbukumbu njema kwako. 2019 ilikuwa ni mwaka wenye mambo mbalimbali ya kukumbukwa, mazuri na mabaya. Ndugu zetu wa Japani wanaamini ili maisha yakamilike, lazima kuwe na kumbukumbu nzuri na kumbukumbu mbaya. Hapa tunasema kuwa lugha ya mtaani kwamba maisha umeyabalance. 2019 ilikuwa na matukio ya furaha na majonzi ambayo hayatasahaulika kwa haraka. Katika video hii, Daily News Digital tunakuletea baadhi ya matukio ya huzuni ambayo hayatasahaulika haraka. Tukio la kwanza ni la kifo cha jasiri mwongoza njia Ruge Mutahaba. Mnamo mwezi Machi 2019, tasnia ya habari na burudani ilipokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mtu mwenye mchango mkubwa katika tasnia hiyo. Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, ambaye alifariki dunia akiwa nchini Afrika Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu. Miezi miwili baadaye, yaani mwezi Mei, alifariki mfanyabiashara mkubwa na bilionea Dr. Reginald Mengi huko Dubai katika Falme za Kiarabu baada ya kuugua ghafla. Mwili wa mfanyabiashara huyo ulizikwa katika makaburi ya nyumbani kwake Machame, Moshi, mkoani Kilimanjaro. Wingu jeusi lilizidi kutanda katika familia ya wafanyabiashara, na hivi karibuni taifa pia lilimpoteza mfanyabiashara mwingine mkubwa na bilionea Ali Mufuruki. Ali Mufuruki alifariki nchini Afrika Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua. Tukio lingine lililoacha simanzi na majonzi kwa taifa ni vifo vya watu takriban 100 walioungua moto. Mnamo mwezi wa 8, taifa lilipatwa na msiba mkubwa baada ya lori la mafuta kupata ajali mkoani Morogoro na kuwaka moto, tukio ambalo lilisababisha vifo vya zaidi ya Watanzania 100. Ajali nyingine ya kusikitisha ni ile iliyotokea mkoani Tanga iliyohusisha gari aina ya Noah iliyotumbukia mtoni baada ya mawasiliano ya barabara kukatika kutokana na mvua zilizonyesha na kusababisha vifo vya watu 8, huku watano wakiwa ni wa familia moja waliokuwa wakielekea kwenye mahafali mkoani Kilimanjaro. Vifo hivyo vilisababisha majonzi makubwa sana kwa mtoto aliyeachwa na familia hiyo. Tasnia ya habari pia ilipata pigo lingine mwaka huu baada ya waandishi watano kufariki kwa pamoja. Wafanyakazi watano wa kituo cha Azam walifariki baada ya kupata ajali ya kugongana uso kwa uso na lori mkoani Singida wakielekea Chato, Geita katika uzinduzi wa hifadhi ya taifa ya Burigi. Haya ndiyo matukio ambayo yameacha alama ndani ya mwaka 2019, vifo ambavyo vimeleta majonzi kwa Watanzania kwa ujumla. Hii ni Daily News Digital. Karibu mwaka 2020, endelea kutufuatilia. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia like, comment na share. Asante.